Baba, simama mwenyewe, mimi siwezi.
Nakusikiliza mume wangu.
Sawa mke wangu. Sasa mke wangu, mi nimekuita hapa.
Mm. Mhm.
Unajua umempeleka mtoto shule, lakini umetoka huko umekuja hapo unafanya kazi zako, hujaniambia kitu chochote kuhusu mtoto. Sasa mke wangu, nataka unijuze.
Mtoto umempokea vizuri shule? Nimemwacha anaendelea na masomo.
Ah, umempokea vizuri sana.
Mm. Vizuri kabisa.
Ah, hakuna kitu chochote alichokuuliza?
Hapana, mwalimu tu kamuhusia, kamwambia kilichompeleka pale ni masomo, kwa hiyo afate kilichompeleka.
Ah, basi sawa. Hata hivyo najua mwanangu anapenda sana shule.
Ah, ni kweli mume wangu, naamini mwanetu atasoma kwa bidii sana.
Sawa sawa, kama unavyojua mimi ni mlemavu, siwezi kutoka hapa kutembea kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo najua mwanangu atasoma kwa malengo, anitoe baba yake kwenye shida hii nilionayo.
E, ni kweli kabisa, hata mi naamini hilo.
Basi sawa.
Za masomo ni nzuri mama.
Sawa mwanangu, jitahidi.
Kwanza mwanangu, mimi nafurahi kukuona wewe umerudi kutoka shule uko vizuri.
Ah, ni kweli baba. Siku ya leo nina furaha sana.
Kabla yoyote hujasema mwanangu, mimi nakujua unapenda shule sana. Kwa hiyo mwanangu, mimi nachokusihi, soma shule, usiende shuleni kwa ajili ya kutafuta wanawake, usiende shule kwa ajili ya kupata mambo yako mengine. Nakusihi mwanangu, soma shule. Unajua baba yako mimi ni kilema.
Mungu Baba, simama mwenyewe, mimi siwezi.
Mama, bila shaka mwanao Juma maendeleo yake ni mazuri, anaendelea vizuri na nadhani taaluma yake pia ipo vizuri.
Ndio. Nashukuru sana mwalimu, kama yuko vizuri darasani.
Lakini pia asante kwa ushirikiano kwa kuwa unafuatilia, unataka kuhitaji kujua taaluma na mwendelezo wa mwanao.
Mama, samahani kidogo.
Bila samani mwalimu.
Umesema kijana wako anaitwa nani?
Anaitwa Juma Musa.
Anaitwa Juma Musa.
Ndio.
Na kama mwalimu alivyokueleza kwamba huyo kijana ana maendeleo mazuri, sidhani kama ana maendeleo mazuri sana hapa shuleni, kwa sababu mimi ni mwalimu wa hesabu hapa shuleni. Si unaelewana vizuri?
Ndio, nakusikia.
Ana maendeleo mabovu in short. Kwanza anadharau, anatukana wanafunzi wenzake, anawapiga vurugu ambazo hazina maana. Kwa sidhani kama mwalimu alichokiongea kwamba kiko sawa, na sisi tunafundishwa kwamba tuambie uhalisia wazazi kwamba mtoto huyu ana matatizo 1 2 3. Tunaelewana vizuri? Na usipoamini kuna vielezo viwili ambazo vinaweza kukupa mwanga juu ya mwanae. Kwanza na matokeo yake. Siku nyingine ukija kufuatilia uhalisia wa mwanae shuleni au maendeleo yake, jaribu kufika kwa mwalimu mkuu kwanza, ndio fike staff ya walimu wote. Sasa naomba uangalie matokeo haya, alafu niambie alichokwambia mwalimu kwamba kiko sawa au hakiko sawa. Huyo mtoto kama ulivyoona kwambia mama kwamba mwanae shuleni ana maadili mabaya. Ishu kubwa ni kwamba anapenda kwanza starehe, wanawake, kupiga wenzake na mambo mengine ya ovyo ambayo yana maana. Kwa naomba afike, akishafika hapa tutamuuliza maswali na ukiwepo, kuangalia uhalisia uliopo baina yake na shule.
Hivyo walimu, mie nimewaelewa. Naomba msaada wenu mnisaidie kwa huyo mtoto, na mimi pia nitashughulika naye kule nyumbani.
Sasa wewe unaweza kuondoka, tuachie sisi shule. Mama, nadhani kijana ndio huyu, sio?
Ndio, ni yeye.
Unaweza kumweleza mama yako unachokifanya hapa shuleni?
Ah, mwalimu hapo sina cha kumweleza maana niko vizuri tu shuleni.
Unacha kumweleza wakati unavaa hivi? Ndio wanafunzi wanavaa hivi hivi, wanavaa hivi wanafunzi, eh?
Mbona kawaida tu mwalimu navaa.
Wanavaa hivi wanafunzi. Ndio hivi alivyokufundisha mama yako kipindi anakuleta hapa shuleni kwamba uvae hivi, kifua wazi.
Si nimevaa tu.
Eti mama, naomba umwangalie kijana wako, ndo siku namleta shuleni ulimuelekeza avae namna hii. Mwangalie wewe mwenyewe, angalia alichokivaa huko chini. Kwa hiyo baba, hebu muulize kijana wako atueleze. Na lakini pia ukimaliza muulize mwalimu aliyesema kwamba kijana ana performance nzuri hapa shuleni.
We Juma,
Yeah.
hivi mimi ndio nilivyokulea hivyo? Nakuuliza, sema nilivyokulea hivyo. Hebu sema nimekulea hivyo mimi?
Mama, mbona niko vizuri tu? Kwani shida nini mama?
Shida nini hivi unavaaje hivi?
Mbona niko vizuri?
Unavaaje hivi? Ndio viatu vya shule?
Naruhusa mama, naruhusa.
Aya mwalimu, kwani ulikuwa unasema kwamba mwanafunzi yuko vizuri darasani?
Naam. Mimi mwenyewe nimeshangaa tu.
Maendeleo yako safi?
Itakuwa nilikuwa nimemfananisha mama. Samahani.
Au kuna rushwa anayokupa wewe mnashirikiana na huyu mtoto wangu?
Hapana mama, samahani.
Utaenda kunieleza nyumbani.
Ah, basi Juma atabadilika tu, msijali.
Ukisema tumsamee madam, watu waweze kubadilika kwa staili hii. Cha kufanya hapo, sisi leo tumruhusu aondoke, lakini siku ya Jumatano au Alhamisi tu tufikishe taarifa yake kwa mwalimu mkuu amshughulikie mwenyewe.
Mungu Baba, simama mwenyewe, mimi siwe. My school, my school, wanafunzi maraya wamo, walimu waharibifu wapo, wachawi ndo siseme kama jo.
Lakini si ni mambo yanaongeleka tu.
Hamna cha kuongeleka hapo mwanangu, ticha anazingua kinoma yani.
Sasa anazingua tena kivipi?
Ah, wewe mshamba mwanangu.
Kwa hiyo umefikia wapi sasa?
Ah, huyo kaya kanyaga mwanangu. Kaingia choo cha kike.
Juma, I know you have a low discipline. So punishment it take place for you. And corporal punishment it take place for you. Kwa sababu umeshindikana. Hao wanafunzi natakiwa wajifunze kwako. Form 2 ulirudia. Kumbe wajinga ndio wanaofanya upuuzi. Juma, don't say anything for me. Kwa sababu nidhamu yako imeshuka sana.
Mungu Baba, simama mwenyewe, mimi siwezi bila wewe. Kwenye hii shule wengi.
Mimi Juma namjua vizuri sana. Yaani akili yake. Yaani hata ieleweki. Yaani unajua wewe mwalimu, wewe ni mwalimu wa kujitolea. Umemaliza tu kuja hapa karibuni. Kwa hiyo wewe, yaani mimi Juma namjua vizuri sana. Yaani Juma ni mkorofi mno.
Alafu changamoto za hapa shuleni sisi ndio tunafanyaje? Ndio tunazozijua.
Madam, subiri kwanza. So madam, naomba nikuulize kitu. Huyu Juma si ni mwanafunzi? Amekuja kusoma katika hii shule. Sasa kwa nini muonyesha hali ya uoga kumuogopa kijana kama yule? Kijana ambaye yani in short sioni kama ana kitu cha kunifanya mimi. Sasa mimi naomba nikwambie kitu kimoja madam. Yule mwanafunzi naombeni mniachie mimi nidili naye. Maana sijaanza kufundisha katika hii shule tu. Nimeanzisha shule nyingi za watu kama hao. Kwa hiyo nilikuwa naomba hilo jambo mniachie mimi nidili naye. Tunaelewana vizuri?
Mungu Baba, simama mwenyewe, mimi siwezi bila wewe. Kwenye hii shule wengi mwewewe.
Ai, ulikuwa unaenda wapi?
Mama mtu. Nilikuwa tu kwenye mihangaiko mihangaiko yangu unajua.
Eti mihangaiko mihangaiko yako wakati ulikuwa unanifuata.
Nilikuwa nakutafutia chochote kitu hivi mama.
Ai, muone muongo huyu.
Ah, uongo wapi? Lakini mimi mwenzako nimekumisi lakini.
Kwa hiyo Sasa unaona kumbe ulikuwa unanifuata.
Sema tu yani nimemisi tu uwepo wako yani.
Mungu Baba, simama mwenyewe, mimi siwezi bila wewe. Kwenye hii shule wengi mwewewe, hawaogopi chochote hata mawe.
Wai. Sirusi yule.
Vyote wanakula
Ndo yeye yani.
Oa, yule jamaa jao kabisa jamaa wangu.
My school, my
Au sio? Yule jamaa sijui anatafuta nini.
Oya mwanangu, mshania hii hapa hii.
Twende bwana.
Walimu waharibifu wapo, wachawi ndo siseme kama jopo. My school, my school.
Kwa nini unanifuata shule?
Ah, nilikuwa tu nimekuja kukuvizia.
Sawa, naambia.
Hata kuniwao hujaniwao kipenzi.
Wewe umekaa kwenye pikipiki na kwa hoja.
Ni busu sasa.
My school, my school. Wanafunzi maraya wamo, walimu waharibifu wapo, wachawi ndo usiseme kama jopo. My school, my school, my school, my school, my school, my school.
Kosa, karibu magetoni kwetu.
Asante Rusi, karibu pia nyumbani.
Asante. Tukutane kesho shule. Bye.
Hapo.
Mungu Baba, simama mwenyewe, mimi siwezi bila wewe.
Nisamehe basi yani, samehe hata kidogo, unajua ninavyokupenda. Yaani mimi nisipokuona wewe haki ya Mungu. Naona kama sina amani kabisa.
Shida na maneno mengi.
Maneno wapi wewe?
Una maneno mengi.
Twende bana, mimi nimemisi mijeledi aisi.
My school, my school, wanafunzi maraya wamo, walimu waharibifu wapo, wachawi ndo siseme kama jopo.
Panda mama.
My school, my school. Wazazi wakulima juani huteseka, mvua kiangazi, jua linawaka kaka, wanazunguka wazazi bila kuchoka, Kichwani amechaka.